Tunamwalika moja kati ya wababe kabisa wa masauti, wengine wanamuita mfalme wa masauti. Yani kila AKA ya kwake inahusiana na sauti zake. Moja kati ya waimbaji bora kabisa ambao tumewahi kuwashuhudia katika ukanda huu wa Afrika ya Mashariki, probably na kati pia. Anaitwa Christian Bella. Leo atakuwa ndio mgeni wetu kwenye The Classic EFM. Kwa hakika yeye ni classicist, ametupa classic songs za kutosha. Kwa nini tusimpe heshima yake pia tukazungumza naye mawili matatu hapa? So atakuwepo hapa muda si mrefu na tutashare story zote zinazomhusu yeye, na nitafurahia sana kusema kweli kuwa naye. Today nina furaha sasa ya kukwambia kuwa CBO wanamuita Christian Bella Obama.
Oh yeah.
He's in the house bwana. Mambo vipi aise?
Nashukuru sana.
Mimi leo unajua nimefurahi sana.
Yeah.
Nimefurahi sana kuwa na wewe leo kwa sababu kwanza huu mwaliko umechukua muda mrefu sana mpaka leo tumeutimiza tangu mwaka jana.
Acha. Kweli kabisa.
Lakini naelewa mzee uko busy kweli kweli. Hata nikiangalia account yako ile ya Instagram ninaona ratiba.
Yeah, bro.
Sasa da bana, lakini huyu jamaa hizi ratiba manake he's making papers bana. Dola ni nyingi sana.
Kidogo kidogo tu tunashukuru Mwenyezi Mungu, kidogo kidogo tunapata tonge kidogo, ndio hivyo maisha yanasonga.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Sasa unajua hii kitu sijui kama umeshawahi kuifikiria. Mimi na wewe tunafahamiana muda mrefu sana, alafu ni marafiki sana.
Yeah, bro. Kabisa.
Lakini hatujawahi kufanya interview pamoja. Hivi unaweza kuamini?
Hatujawahi kufanya interview. Alafu pia sasa cha kikubwa zaidi ni kwamba tangu mwaka uanze hii ndio interview yangu ya kwanza.
Interview ya kwanza, yeah. Kwa hiyo
Sijapita kwenye radio station yote au TV online au television yote.
yeah.
Hii ndio interview yangu ya kwanza.
Nashukuru sana. Sasa hichi ni kitu ambacho watu wanaweza kushangaa leo. By the way, muda mrefu sana tumefahamiana na Christian Bella wakati nafanya kazi kituo kilichopita kile.
Yeah.
Mimi nilikuwa nafanya production na nini, natengeneza matangazo ya Bella ya kutosha. Bella leo yuko wapi? Bella leo yuko wapi?
Yeah.
And if you can remember, kulikuwa kuna mtangazaji anaitwa ni marehemu sasa hivi, marehemu Amina Singo, alituunganisha sana eh.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo tuna story ndefu mzee, lakini sasa vipindi ndio hatujawahi kukutana kwenye kipindi.
Yeah, kweli. Yeah, tuna story ndefu kweli.
So leo itakuwa ni historia nyingine tunaiandika kwa pamoja.
Kabisa.
Sasa leo bwana Bella tumekuita hapa.
Yeah.
Hii show bwana inaitwa The Classic. Nishai kukwambia kidogo eh.
Okay.
Ehe, hapa kwenye The Classic.
Labda nimesahau.
Ndio na kukumbusha kidogo.
Nipe. Okay.
Hii inaitwa The Classic. Na hii The Classic bwana, yani hii tuliandaa special, special kabisa kwa classicist.
Okay.
Yani wewe ukishaitwa hapa maana yake wewe ni classicist. Yani kama hujawahi kufanya vitu classic ina maana hauwezi kuingia kwenye hii show.
Wow.
Sasa tunakupa hii kwa sababu inakuwa ni ya heshima. Yani hii ni show yako ya heshima.
Nashukuru sana.
Yes, ndio maana unaona hata hamna mtu hata mmoja huko leo. Yani maana yake haitakiwi shida.
Ni classic, yeah.
Ni classic sasa.
Nimeona kabisa ni classic.
Yes, ni classic. Sasa kwenye The Classic tutaangalia vitu vyote from the beginning mpaka sasa.
Okay.
Kwa hiyo tunaanza kule chini kabisa kwenye mizizi mpaka hapa kwenye kwa mama nani huyu?
Okay.
Wimbo wetu mpya unaitwa Mama Melissa.
Mamelisa.
Tunatoka from the roots mpaka kwa Mama Melissa. Kwa huku kote huku tunapita na tunakuwa tunaangalia some of the vitu vikubwa ambavyo umevifanya kwenye game.
Yeah. Kweli kabisa, kweli.
Yeah, kwa sababu tunajaribu kuconnect generations.
Kabisa.
Kuna generation ambayo ya kwetu sisi ambayo tunakujua Bella alitokea wapi na nini, lakini kuna generation fulani ambayo unajua imeanzia hapa katikati hapa 2005, unajua unakuta sasa ana miaka 18, 2006 ana miaka 17.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio.
They just see tu, okay, Christian Bella amefanya ngoma na Ommy Dimpoz. Okay. Okay, kuna ngoma nyingine amefanya na Dully bwana, unajua eh.
Yeah, yeah.
Lakini they don't really know who is Christian Bella. So ndio maana tunajaribu kuconnect hizi na ndio maana tunawaita ma classicists kwa sababu vitu ambavyo mmevifanya vinapaswa kupewa hiyo heshima ya uclassic, sio?
Okay. Ndio. Kabisa.
Sasa kwa sababu tunaanza from the beginning, tunakuwa tuna ngoma mbili.
Yep.
Ngoma ya kwanza tunaanza session hii na session inayofuata inakuwa pili, hizi tunaziita classic gems of the hour. Maana yake hizi ni ngoma classic ya saa na ni lazima iwe ni moja kati ya ngoma ambazo zimekuwa ni historia kwako na zimefanya vitu vizito.
Ndio.
So hizi ngoma tunapozipiga, wewe ukijisikia kulia lia, ukijisikia kufurahi furahi, ukijisikia kukumbuka matukio yako, ndio maana ya zile classic song, sio? Na tunajaribu tunarudi.
Yeah, man.
So ladies and gentlemen, Bwana Christian Bella hapa leo naomba nimpeleke miaka mingi sana nyuma kidogo, na nitacheza classic jam of the hour number 1 walau kwa kifupi, alafu simulizi zetu zitaanza hapa. So classic jam of the hour number 1 ni Yako Wapi Mapenzi. You remember this song?
Apocalypse, yako wapi mapenzi? Oh.
Wow.
Eh bana, humu ulikuwa na hasira mzee, ulikamua.
Yeah, hii ndo ngoma yangu ya kwanza.
Ulikamua sana. Yeah, ndo maana tumerudi sasa yani.
Ya ngoma yangu ya kwanza inanikumbusha mbali sana, vitu vingi sana.
Ndio maana nakwambia leo naruhusiwa hata kama ukitaka kulia leo, well yeah, kwa sababu ndio maana ya classic na this is absolutely classic song, unajua yani zile ambazo wanasema hazina mjadala, yani absolutely classic song.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana tukasema tuanze nayo. And ilikuwa ni kama sasa hii nayo ilikuwa kama national anthem, unajua yani nilishuhudia kwa mara ya kwanza kabisa watu wanaopenda rap music walikuwa wanaopenda, wanaopenda bongo flavor wanapenda, wanaopenda hizi sijui afro zouk nini, wote yani unajua eh?
Kabisa. Kabisa. Uko unaupenda taarabu sio nini wote wale. Yeah.
Na watu walikuwa wakiimba hii ilikuwa ni kuwahisia sana. Swali la kwanza kabisa ambalo ningependa tuanzie, hii ilikuwa ni solo ama ilikuwa ya kwenye group?
Yeah. No, ilikuwa solo. Nilikuwa ndani ya group lakini nilitengeneza solo kama misolo.
Ilikuwa ni solo. Okay.
And then wenye group, viongozi ambao walikuwa mabosi wangu ndo wakaja kaniomba tuiweke kwenye group. Kwa hiyo itabidi tukae, wakanilipa.
Okay.
Yani pale unaanza kushika hela, ndio mara kwanza naanza kushika hela ya maana yani.
Ah, ilibidi wakulipe kabisa. Acha bana.
Unajua zile ile tulikuwa tumezoea tunakuwa unashika ndogo ndogo, lakini ile kwamba muziki sasa imeanza kukupa hela ndo wa mara ya kwanza.
Okay.
Hii ngoma ina historia nyingi sana kwenye maisha yangu, ndio ilinifungulia njia ya hata pia kubaki kuishi Tanzania.
Yes, kwa mujibu wa historia kuna sehemu moja nilikuwa napitia wakasema kuwa before ya ngoma hii ulikuwa una mawazo ya kurudi DRC, yani kwamba ulikuwa bado unajitafuta kwa ngoja, lakini ukashauriwa.
Exactly. Nilikuwa najitafuta.
Ni nani alikushauri kwamba bana, hebu piga goma jingine la Kiswahili alafu tuone? Ndio hapo mziki mchezo ukageuka.
Okay, mimi nilikuwa najitafuta kwa sababu mimi nilikuwa najua, nilikuwa na ndoto ya kuwa star. Na nilikuwa najua lazima nitatoboa.
Yeah.
Na mimi nilikuwa najua nitatoboa nyumbani Kongo.
Nice. Okay.
Nilikuwa na uhakika kwamba mimi nitatoka Kongo. Kwa sababu tayari kabla kuja Tanzania nilikuwa tayari nimeshaenda kwa Kofi, nilienda kwa nilikuwa mdogo. Sasa Kofi ananiambia mimi bado mdogo sana, kasome kwanza alafu baadaye age ikisogea ndo uje. So nilienda kujaribu kufanya majaribio, nilikakubali, kilivyoniongezea confidence zaidi kwanza. Sehemu zote nilikuwa nikipita nikiimba watu walikuwa wananikubali. Unajua Kongo kule tuna waimbaji wengi sana.
Yeah, sure.
Kwa nilivyoenda kujaribu kazi kwa Kofi alinielewa. Akasema unaimba vizuri lakini wewe bado mdogo, na nilikuwa mdogo sana. Nilikuwa sema 14, 15 hivi. Akasema sio vizuri, soma miaka ikisogea kidogo uje. So nilivyokuja Tanzania, story ndefu sana kuona ipita kwa naye kata kata.
Yeah, taratibu, hamna shida.
So nilivyofika Tanzania ilikuwa 2005 na sijawahi kujua kwamba naweza kuja Tanzania. Ilikuwa tu mchongo ilikuja.
Okay.
Ilikuwa mchongo. Mimi nilikuwa na ndoto kufanya muziki Kongo. Sasa wakanifuata. Kwa jamaa anaitwa King Dodo.
King Dodo, yes.
King Dodo nilifuata kutokana na album moja tulipiga kwenye band ambayo nilikuwa naimba Kongo kule. Ni moja ya band kipindi kile, kwa sababu band ilishasambaratika. Ilikuwa moja ya band ambayo ilikuwa inafanya vizuri Kongo. Band ya tajiri moja anaishi Amsterdam.
Ndio hiyo inaitwa Chateau.
Chateau du Soleil.
Yeah.
Yeah, exactly.
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa mtoto na miaka 13, 14 tayari nimesha naenda kwenye hiyo bendi. Kwa hiyo mimi nakuwa kiongozi. Naongoza watu na miaka 40.
Acha bwana.
Haki ya Mungu, yani mimi mtoto kwa sababu nilikuwa na kipaji fulani hivi, alafu nilikuwa na discipline.
Yeah. Okay.
Sasa the way mimi nilikuwa nafanya kazi, ilikuwa inabidi sasa wanipe mimi cheo niwe kiongozi, niwe kama chief ya bendi.
Okay.
So tulitengeneza album. Tulitengeneza album, hiyo album sasa katembea tembea kwa wenzetu wa Kongo nini ambao wanaishi nje. Unajua kipindi kile kwa tape na CD. Sasa King Dodo alikutanaga na hiyo tape. Kwa hiyo dream yake ilikuwa anione.
Dream yake ilikuwa one day anione naye tukutane naye.
Mkutane.
Sasa ikatokea mchongo kwamba Tanzania Mheshimiwa Kapuya anataka tengeneze bendi. Kipindi kile ilikuwa waziri wa jeshi, kitu kama hivi.
Okay.
Mkuu wa maji, no, sikumbuki, nimesahau.
Ilikuwa tayari lakini ilikuwa ni waziri nadhani wakati huo.
Alikuwa waziri, sio wa ulinzi exact, kama waziri wa ulinzi hivi. Kwa hiyo alikuwa anataka kutengeneza bendi, anapenda sana music.
Yeah, sure.
So ndo akafuataka King Dodo ili atafutie wasanii. Sasa akamwambia bwana, sasa hivi tukitaka kupata wasanii wazuri itabidi tuende Kinshasa. Akaja Kinshasa, alikuwa ameshachukua watu wengine, alipambana sana kunitafuta. Akapambana sana, pambana sana, kanifuata, sielewi yani sasa, Tanzania naenda kufanya nini? Nasema kule unaongea Kiswahili, unaongea lugha gani? Kaniambia Kiswahili. Kwa hata sijui unaongea lugha gani.
Yeah.
Kiswahili eh. Kutoka story ya Tanzania najua sana, tulikuwa tunaongelea Tanzania, tumesomea hata mambo Zanzibar shuleni nini, story ya utumwa, ya Tipo Tipo.
Yeah. Yeah.
Yeah, so sasa nilikuwa sipati picha kwamba Kiswahili yani wapi na wapi. Mimi nimezoea French, Lingala. Sasa yeye alinitengeneza mimi kama ni contract ya mwaka moja, tunakuja tunafanya contract kwa ajili wale kwanza nimeamini mambo ya nani ya nani ya mambo election hizi. Kama kuna campaign yani hivi na hivi, mtatengeneza bendi ili mfanye tour na mheshimiwa mambo ya campaign.
Yeah. Yeah, ya kampeni ile.
So nilikuwa tabidi paka wazazi waingilie nini, Dodo akaenda paka kwa wazazi ili wani convince nije.
Kwa sababu ya age hiyo.
Mimi mwenyewe pia nilikuwa nasubiri. As kipindi kile mimi nimeomba kazi kwa Koffi, nilikuwa najua Fally Ipupa anataka kuondoka. Bado Fally alikuwepo kwa Koffi.
Ah.
Na Ferre Gola ametoka kwa benda Werrason ndo kahamia kwa Koffi. Walitengeneza bendi yao kidogo Le Marquis, alafu akaenda kwa Koffi. So ilikuwa team moja heavy sana, strong, yani huwezi kuweka mguu pale.
Okay. Nasikia mlikuwa mnafanya mnaandika nini nyimbo na kila kitu.
Sasa sisi tulikuwa kama sasa, alafu kitu ambacho Koffi alituambia mwe mnakuja. So sisi tulikuwa tuna wenzangu kama wawili hivi, tulikuwa tuna muda wote tunakuja mazoezi. Koffi haji mazoezi mara nyingi. Tunakuta kina Fally, yani sisi tunakuwa tunajifunza pia kupitia kina Fally, kina Ferre. Kwa sababu alikuwa kama kaka zetu.
Okay. Yeah.
Na hapa kila mtu anapanga kwamba mimi yani huwa akiondoka tu mimi ndo nani.
Nachukua nafasi.
Sasa mimi nilikuwa nafuata, mimi sikuwa kama mimi nilikuwa nafanya na nani napanga yani kwamba Fally akitoka tu mimi naweza nikaje nikapiga vitu vyake. Kwa hiyo inakuwa hivyo.
Okay.
Ukija sehemu mtu akiondoka lazima utengeneze ufanye mazoezi vitu vyake nini na nini. And then nilikuwa napenda pia flow zake anavyoimba nini. Waimbaji walikuwa wengi pale kina Soleil. Kwa kila mtu lazima uchague style yako ambayo unapenda. So Dodo akaja akaniconvince tukaja Tanzania, ilikuwa 2005 mwishoni mwishoni hivi. Sasa tulivyofika ndo hapa kazi ikaanza. Tulivyotoka kule tukatengeneza ngoma moja, walimwengu si binadamu, hawataki kuona wawili wakipendana, lazima watatia neno, tatia neno.
Walimwengu si binadamu. Akudo hiyo sasa.
Sasa yeah, so tulivyofanya hivi nikaona okay, aliandika Dodo.
Likasumbua sana lile.
So lakini tulikuwa tunaenda kwenye show watu hatutambui bado haikutuuza vizuri.
Okay.
Sasa nikasikia kule Fally anaondoka. Umeona? Sasa mimi nilikuwa nataka nirudi zangu. Sasa unaona vitu vile, vitu sioni impact yote. Nilikuwa tunakaa tu mnasubiri mshahara kawaida, lakini unaona kabisa dream yangu ni nilikuwa mwanamuziki. Sio nikae tu labda nile tu hivi na hivi tuko kambi pale. Dream zangu ilikuwa niwe star. Nikasema nilikuwa naamini kwamba ili niwe star lazima nipige muziki karibu za wakubwa wale kina Koffi ndio wanajua kuboost watu. Kina Werrason, kina nani.
Yeah.
So tulivyomaliza, tulivyopiga ile ngoma, tukamaliza, naona vitu vinaenda slowly, ziko down sana. Nikataka kurudi. Kuna brother yangu mmoja anaitwa Apocalypse Bella. Watu wengi pia Tanzania wanamfahamu ule brother yangu sana, anaitwa Apocalypse Bella. Na muimbaga sana.
Yeah. Okay.
Ndio maana nilianza Apocalypse yako wapi mapenzi?
Ah.
Ndio ule brother yangu anaishi USA.
Yeah.
So nilikaa sasa naimba hiyo ngoma tayari.
Okay.
Sasa kitu kikubwa ni kwamba mimi nilikuwa najituma sana. Kwa hiyo tulivyofika sasa tunaenda kwenye show, tulikuwa tunaimba nyimbo za Kilingala. Tunafanya copy za nyimbo za Kilingala, lakini watu hatuelewi. Tulikuwa na wimbo hii moja tu, Walimwengu si binadamu Kiswahili.
Walimwengu ya.
Sasa mimi nikaanza nikajitahidi nijifunze ngoma za Kiswahili ili tukienda kwenye show nipate nafasi kidogo watu wanisikilize. Nikajifunzaga ile tutatoa na roho ya Rabbi.
Eh.
Kwa mali alizoacha baba, binadamu siku hizi hawaogopi Mungu.
Tuacha baba. Yeah, sure, yeah.
Sasa nilikuwa naimba vitu.
Yeah, akina Mzee Gurumo hiyo.
Sasa nilikuwa naziimba, sijui Kiswahili ujue.
Yeah. Yeah. Ah, ilikuwa bado kumbe.
Nilikuwa naziimba, naandika, namwambia mtu aniandikie, na nafanya kama nasupaka naishika kichwani, lakini nilikuwa sijui Kiswahili.
Okay. Ah.
So nikasema lazima niandike ngoma. Nikaangalia naona Twanga Pepeta FM Academy wanafanya vizuri sana. Sema kumbe kuna bendi pia hapa wanafanya vizuri. Kipindi kile ilikuwa si mchezo.
Si mchezo hiyo.
Yeah, so ilitaka sana sana ikanipa mimi kidogo akili kwamba lazima nijiongeze. Ndio nikaandika Apocalypse. Nilikuwa namuimbia kwanza Ndama, PDG Ndama. Nilikuwa naimba. Kwa sababu sisi Kongo tumezoea kuimba kama ngoma namweka jina la mtu, rumba. So sikia mpaka leo kinafaliwa kiimba, wanataja majina za watu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sababu ndio mfumo tu wa muziki wa rumba ilivyo. Yaani kama rumba unavalisha jina la mtu. Nilikuwa naimba.
Ni kama sehemu ya kushow some respect, sio? Maana hata watu wengine wanasema
Yeah. Ah, ile inaitwa matolo, ili uvute. Ya labda ili uvute.
ah, ile kwa
Si unampromote.
kumbe mkakati maalum.
Unasikia nyimbo za rumba za Kikongo zinataja majina nyingi.
Eh.
Hela zile. Sasa hiyo formula hamna hapo huko Tanzania.
Ah, ah. Eh, okay.
Unapotaja mtu ni hela.
Okay.
Watu wanunulia manyumba kwa ajili ya nyimbo tu. Ngoma moja tu unaweza kanunulia gari ya kifahari.
Acha bwana. Ah.
Sasa tulikuwa jaribu pia kuifanya hapa. Nikaanza Ndama yako wapi mapenzi wowo. Sasa baadaye kidogo sasa ikawa kwamba vitu Ndama nilivyoandika ngoma ilikuwa inabidi nibadilishe sasa mfumo, nipate tajiri ambao tunaelewana vizuri, ambao naweza nikavuta vizuri. Ndama ilikuwa mtu wangu wa karibu.
Uvute kidogo, yeah.
Sasa nikaja nikatengeneza hiyo ngoma. Kabla ya kutoka sasa nilikuwa jaribu kuipiga kwenye show. Kila nikipiga naona kama watu wanaangalia. Kwa sababu nilikuwa nikienda kwenye show, hata zile ngoma nilikuwa naipiga watu wanafurahi. Naona watu waninyoshea kidole, sema umesikia udogo anapoimba.
Eh, jamaa noma.
Sasa mimi na confidence, mimi nikishika mic lazima uniangalie. Yaani mpaka kesho mimi kwa nikiimba lazima uangalie unani, lazima ujiulize una anaimba.
Sawa sawa.
Kama unijui, lazima ujiulize huyu nani.
Sawa sawa.
So nikafanya hiyo ngoma, nikaona watu wakaanza kuipenda. Sasa ule Apocalypse Bela akaja kwenye show yangu, akaniambia unajua unataka kurudi Kongo, tengeneza hii ngoma video kabisa. Akanilipia audio na video. Kwa hiyo ukishaachia ngoma nenda zako Kongo. Basi siku ambao unaweza ukaanza kashangaa ukarudi huko pia ngoma yako inafanya vizuri.
Kitu kinaweza kikaibuka yani.
Bwana, nilivyoingia studio tu ndo tatizo. Yaani nilikuwa kila nikiamnalala niko kambi nasikia kwa jirani jukebox zote Tanzania. Yaani nilivyo audio na pale niliachia audio tu.
Dude lilienda. Yeah.
Ilikuwa audio CD nilipaka tu nilipaka sui nani CD zile zikaswa. Ilikuwa sio paka kupeleka redioni.
Yeah.
Nikampa okay, moja ya watu ambao okay ambao wa kwanza walipata hiyo CD na toka na ilikuwa unabaniwa CD Dina Marious.
Eh, unabaniwa. Aha. Of course, yeah, hiyo story na Dina Marious nilisikia.
Dina Marious, ya nimekumbuka.
Yeah.
Dina Marious ni mtu kwa sababu tulikuwa naye Kinondoni.
Tuko na the one and only Mr. Christian Bella, au sio bwana, Mr. Classicist mwenyewe, na tunaizungumzia classic yake ya mapenzi yako wapi. Na Bella anasema kuwa wakati ambapo ndo tulikuwa tunaimalizia hii kabla tujamwachia Timba, wakati ambapo anaona kabisa kwamba ngoma inataka irudi DRC, akaachia hii, na ukawa unasema sasa kuanzia hapo ukawa unasikia kuanzia majirani
Bro, kipindi kile tuna jukebox.
jukebox, yeah.
Bwana, nilikuwa nikitoka pale naenda kuna sisi tulifikia Kinondoni.
Yeah.
Kinondoni pale makaburini. Kwa hiyo kuna baa maarufu sana inaitwa G8 na Antals, ambao matajiri walikuwa wanakuja hapa, kuna Hugo pale pembeni. Kwa matajiri, masista du wale kina dada mjini ambao walikuwa wanaheshimiwa kabisa. Kwa hiyo walikuwa ndio wanakuja kushinda pale.
Okay.
So ukitoka tu pale, yani ilikuwa hey. Na watu wote wa 2006 tunajua kabisa ilikuwa hakuna wimbo wote uliweza kusimama mbele ya ngoma.
Of course, of course.
Ngoma ilikuwa hit, sio tunaposema hit song, sio hit song, ilikuwa kama wimbo wa taifa na kila mtu alikuwa anaita ngoma ya taifa.
Yeah, it was an anthem kabisa, kweli kabisa.
Sasa ili ujue sasa cha ajabu ilivyotoka sasa, sitabidi nirudi Kongo. Niko tu na wale brother yangu hapo Apocalypse Bela, tulikuwa tuna plan. Sasa tukapanga tena juu, nikafanya nikamwambiaje, bro juu nifanyeje? Itabidi sasa kama baada ya miezi miwili mimi niondoke. Na hapa siongee na watu na sijasema kwa bendi. Itabidi nitengeneze ngoma nyingine. Nikaniambia bwana, si nimekuja safari, nitengeneze kitu kama safari. Kama nilisafiri Tanzania nikarudi. Sasa nilipoanza kuandika ile ngoma safari. Sasa ikaja kwamba nitakuwa kama najiimbia.
Kwani sione kama nilisafiri alafu kuna mpenzi wangu ananimiss. Ndo sasa nilikuwa tabidi niingie tena studio, nikasema natengeneza ngoma nyingine. Hii simehit. Natengeneza ngoma nyingine ndo niondoke. Kuonekana nataka niongeze ngoma nyingine kabla tujapita kule. Kwa hiyo sasa tunarudi kwa hapo mapenzi ilivyotoka sasa ndo akashtuka. Wakaniita tukae chini. Wanunue hiyo ngoma ingie kwenye ngoma ya band.
Band sasa. Hatari sana.
Ndio pale sasa 2006 sasa. Hivi watu wako mambo akabadilika, ikaja tukienda kwenye show watu walikuwa wanakuja 20 30, tumeanza kujaza. Watu wanafuata ile ngoma. Nani kaimba ile ngoma? Ah, yuko sehemu fulani anapikaga kila Jumapili Msasani Beach. Bro, hamna pa kuweka mguu. Ile ngoma ndio ilinibadilisha life. So ndo wakaniita pia pale, kampuni ikaja, makampuni katufuata tusaini mikataba. Tukasaini mikataba, nikapewa Toyota Corolla mpya.
Ah!
Ndo gari yangu ya kwanza Toyota Corolla. Sasa nikashangaa sema ustana kwa nitafuta ndo hiyo.
Eh? Eh.
Sasa nikasema hey, nimekuwa na ndinga. Kwa hiyo nashangaa nasema hii nimepewa ndinga, hii nimenunuliwa.
Eh. Na Corolla kipindi hicho usipime, usipime kabisa.
Kipindi kile ndo hamna ma GX 100 haijatoka bado.
Hajatoka, nakumbuka.
Ile Toyota Corolla ile, nikapewa Toyota Corolla mpya.
Yeah.
Alafu nikaenda kwenye show nikisema tu ukisike watu iti usiweke msi, nasema hey, watu wanaimba, nikisema tu Apocalypse watu wanatikia yako wapi, nasema hizo zilikuwa dream zangu, mbona nilikuwa na dream ndio hizo zimeanza sasa.
Watu wanaitika. Yeah.
Kwa nikosa excited nikasema hapa vipi, ndio kanipa mimi wazo nitengeneze ngoma nyingine ya pili.
So Bella, kwenye story zetu inabidi turudi sasa. Bahati nzuri Timba ameshaipiga hii ngoma Safari, tumeisikiliza na ndio ilikuwa sasa tumeichagua hapa kama ni classic jam of the hour number 2.
Exactly.
Kwa hiyo nikaona kuwa kwa sababu Timba hapa ilikuwa ni vibe yake, nikaona nisimkatishe vibe yake. So hii ndo number 2 yetu, Safari, na ngoma yake ya pili kwenye historia.
Ndio ngoma ya pili pia.
So ulikuwa unazungumzia kwamba wakati tayari goma lile la Yako Wapi Mapenzi, yeah, limeshashika goma la moto, ndio mzee ukaifikiria hii sasa na kuiachia.
Yako wapi mapenzi imefanya vizuri.
Tuendelee hapo kwenye hii.
Sasa nikatengeneza Safari Sio Kifo, nikasema no, nifanye iwe kwa ajili ya kila mtu.
Yes.
Kwa sababu mwanzo niliwaza kama nitengeneze kama okay, nilikuja Tanzania safari nini ndo narudi nyumbani nini hivi. Kwa sababu hiyo bado kushia yako mapenzi, Fally Ipupa anaondoka kwa Koffi. Ndio anaanza kuanza career solo yake.
Yeah. Okay.
Sasa mimi nilikuwa najua kabisa pale kuna nafasi yangu, kwa sababu mimi najua sana kupita njia za Fally, najua sana. Na hata nilivyoenda kule kwa Koffi nilipita sana vitu vya Fally, Koffi akayekubali. Umeona?
Okay.
Kwa sababu Kongo inakuwaga hivi. Ni kama mpira, yani unaangalia namba, unaweza kucheza namba gani unavyoenda kwa timu ya watu. Na Kongo mpaka mimi nakuja ili utoke vizuri kirahisi, utambulike kwa haraka, lazima uwe kwenye bendi za wale wakubwa.
Okay.
Kwa hiyo lazima uangalie unakuja na style gani, unataka kuja kama nani. Umeona hata Fally Ipupa akakaa hivi ni kwa ajili ya Koffi. Koffi kwa brand sana Fally, ndio mgawa Fally leo amekuwa Fally Ipupa ni kwa ajili ya Koffi.
Amekuwa noma yani.
Isingekuwa yeye mwenyewe asingetoboa hivi hata kidogo.
Yeah, kweli.
Ndio mfumo tu ya Kongo ilivyo. So nikatengeneza Safari Sio Kifo, nikasema no, acha niseme kama hivi na hivi, namuimbia kama najifanya kama asa yule mimi nilikuwa namuimbia tajiri sasa hapo. Na kwa hiyo sasa alafu cha kuchanga Duli sasa nimeshakuwa refu na Duli anasema kwa nini Duli pale alikuwa anauliza kwa nini wewe ni mwanaume naimbia mwanaume, nasema hiyo ndo muziki wa rumba ndo ilivyo hivi. Yaani naimba mimi lakini sio mimi. Yaani mimi najifanya mtu yoyote unaweza kageuza, iwe mwanamke iwe nini, wewe imba tu.
Hiyo mwanamke wa mwanamke.
Usiangalie kama vipi, kama utaimbia mwanamke wewe imba, kama utaimbia mwanaume imba.
Okay.
Kwa hiyo kila mtu atavaa husika ya hiyo story.
Okay.
Nikatengeneza Safari Sio Kifo. Safari Sio Kifo tukaachia moto.
Ilikuwa moto kweli kweli.
Ya moto sana. Kwa hiyo pale kwa tabia sasa nishirikishe pia wasanii wenzangu ambao tulikuwa nao ndani ya bendi.
Okay.
Akudo Impact pale ilikuwa Akudo. Kwa sababu ngoma kwanza niliimba peke yangu, nilishikisha nilikuwa tuseme nimeimba peke yangu. Ya pili nilivyotengeneza kwa tabidi niweke kwenye album. Walivyoniambia hii ngoma kwenye mazoezi washapenda kwenye mazoezi, sema tunaomba iwe kwenye album. Ndio sasa niwape wenzangu verse. Kama mfumo ya nani ya Kongo na ya bendi inavyokuwa.
Ya band inavyokuwa.
Unaimba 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 kwanza. Mimi nafungua nafungua, baadaye kidogo unaachia kama wasanii wawili watatu wapate vipande vya verse. Nikapiga kwa Safari Sio Kifo ya moto. Sasa tukaanza tukasaini mikataba na makampuni sasa tabidi tufanye tour Tanzania nzima.
Okay.
Bro, tukaanza kutembea Tanzania.
Ile 2007 tumeanza tour sasa.
Akudo hiyo sasa.
Akudo 2007 na makampuni za bia za zetu hapa za Tanzania.
Yeah.
Mimi nalipwa na makampuni zilikuwa wakisaina, wanasaina Akudo na mimi pia wananipa contract yangu kama
Ah, kwa hiyo contract zilikuwa zinatofautishwa.
yes, gombie.
Ah, mzee, ilikuwa kweli sio mchezo, untouchable yani.
Ya, kwa nilikuwa mimi tumeanza kuona vitu vidogo vidogo, matunda ya mafanikio. Mimi kitambo ya mapema.
Mapema sana. Kwa sababu hata ulivyozungumza, yani 2005 umekuja Bongo, miezi michache baada ya 2006 umeliamsha.
Yani mimi nilifika Tanzania kama ndani ya miezi 6 nikatoa hit song.
Yeah.
Ndani ya miezi 6 nikapata hit song.
Talent inaongea.
Pale pale ndo nikaondoka. Kwa sababu nilikuwa na hasira pia sana kuwa star.
Okay.
So nakuja nchi ya watu kupata namba sio kazi rahisi.
Sio mchezo, sio mchezo kabisa.
Lakini nilivyoteza safari sio kifo. Kuna mtu akaniambia muna maisha sio kwamba unapozaliwa ndo utapata mafanikio pale pale. Watu sasa wanaanza kunishauri. Anasema wewe huoni kabisa hivi umetoboa tayari Tanzania. Haina haja wewe kuanza tena ukakae nyuma mtu tena aanze kutafuta namba huku Kongo. Tayari Mungu kashakuonyesha kwamba hapa tayari unapata ugali yako. Kwa sababu watu wengi sio rahisi, wewe ni mgeni unakuja unapata hit song kirahisi, umepiga afu hata nakuelewa.
Yeah.
Alafu weza mimi kuna zile ngoma nilikuwa nachapia sana Kiswahili. Watu tu hawawiki hata. Nilikuwa nachapia sana sehemu nyingi nilikuwa nachapia yani.
Ah, yani nafikiri kwa sababu labda watu wanajua huyu sio lugha yake ya kuzaliwa, kwa hiyo it's okay.
Kwa hiyo sehemu nyingine nilikuwa nachapia. Kwa watu walikuwa wanapenda hata nikichapia wanapenda hivyo hivyo. So wakaniambia kwamba bro, kuna watu wanazaliwa labda tuseme Kenya, lakini Mungu kamjalia akapata mafanikio labda Norway.
Kweli.
Kuna mtu anazaliwa Congo, kaenda kupata mafanikio Nigeria. Kwa hiyo wewe labda Mungu alikuandikia maisha yako, umezaliwa Congo, lakini wewe utakuja kufanikiwa ukiwa Tanzania.
Tanzania, yeah, sure.
Yote ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo usione kama kwa sababu wewe umezaliwa Congo ndo lazima maisha yako yawe Congo. No. Tanua akili.
Sawa sawa.
Bado mdogo, kwa sababu nilikuwa mdogo. Nasema bado una akili ya kitoto ndio inakufanya ufikirie hivi. Ungekuwa age songa, usingeweza kurudi. Hii tayari Mungu anakuonyesha kwamba hii hapa.
Kweli.
Sasa unataka nini?
Yeah.
Sasa nikastuka sana ma contract ile sana, mimi nikaanza kulipwa pia na makampuni. Wanalipa band, wanalipa na mimi kivyangu. Pia ileta Bajeras nini na wenza, kwa sababu tulikuja band ilikuwa sio ya kwangu, band ni ya mtu.
Of course, of course.
Kwa sisi tunalipwa, lakini mimi nilikuwa president kwenye band. Mimi nilikuwa rais, kiongozi tunaita president kwenye band.
Kiongozi. Yeah.
Sasa ikaanza kuleta pia jealous nini, ikaanza mabeef za chini chini zile ndani kwanza ndani ya bendi na pia na nje kwa bendi zingine walikuwa nachukia pia, wakaanza kutafuta kunichafua.
Ndani ya bendi ile. Kwa bendi zingine. Yeah.
Mwingine anasema kwamba nyimbo sio za kwake, anakopi nyimbo za Fally Ipupa. Kumbe ilikuwa mimi niko strong sana.
Moja
Yeah.
ya maswali ambayo hata kuna mtu mmoja ameuliza ndo alikuwa anazungumzia hata kwamba mapenzi yako wapi, ni kwamba umeichukua ya Fally Ipupa.
Yako wapi? Asa unajua nini? Miziki haidanganyi. Ukiweka nyimbo yangu yote ile, ukichweka na nyimbo ya Fally Ipupa tofauti.
Tofauti ya
Walikuwa wanafananisha na Associé. Mimi nimeimba Apocalypse yako wapi Bela wo. Sikia Associé. Associé na ngai. Tala ndenge monoko eboyi lokuta. Sasa ni tofauti.
kabisa.
Umeelewa? Sasa ni watu tu walikuwa wanaogopa ile kwamba heavy.
Yeah, vita imeanza.
Nilikuwa na kasi sana.
Yeah.
Walikuwa amini kwamba mtu anaweza kafanya kitu kama hivyo. Hawakutegemea kama Tanzania mtu anaweza katokea afanye vitu kama vile.
Yeah.
Ndio maana nilikuwa nasema tumtafutie tu sababu yote ili ionekane kama kawaida, sio zake hizo, anakopi.
Tuchape. Yeah.
No, mimi naelewa kwa sababu muziki inatembea. Fally Ipupa anasikiliza muziki yangu, Koffi anasikiliza muziki, chochote tunachokifanya hapa zinafika. Kwa sababu sisi tuko kwenye mzunguko. Fally anajua, wewe ni mablaza, tunajuana.
Yeah, kabisa.
Tunajuana vizuri, yani tunajuana. Kwa hiyo mimi siwezi nikafanya kitu ambayo atasikiliza aone kama mimi na no.
Hata sia.
So kwanza muziki inatembea sana. Okay. Tupite pale. Ikaja pia kwenye hata watu wengine wanani. Vita zilikuwa nyingi sana, vita zikawa nyingi, vita.
Of course, yeah. Vita pia na ilikuwaje vita na zile bendi za ambazo sasa za Kitanzania zile ambazo zilikuwa Zipo za muda mrefu sasa.
Ya vita.
Kwa sababu nyinyi ilikuwa unaona kama kwa mfano sasa hivi kinachotokea, kuna generation ya Bongo Flava ile ya kawaida kina Professor J, kina nani, alafu kuna generation ya sasa hivi ndo nazungumzia sijui kina Rapture, kina Lunya, kina Disaster, sijui kina, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo kuna watu hata mashabiki pia wanagawanyika, sema mimi siwezi kuwasikiliza watoto wanazingua, unajua. Kwa hiyo
Yeah.
at the time sasa najua na wewe hiyo ilikuwa inakukuta, sio?
Vita ilikuwepo, lakini vita nakumbuka vizuri, siwezi kuwa muongo, vita haikuwa face to face hivi. Tukikutana ilikuwa watu hawaonyeshani. Lakini utasikia tu mtu alisema hivi. Kwa hiyo ilikuwa kawaida.
Okay.
Unasikia tu wanasema, wanasema, lakini sometimes tukikutana hivi tuna watu Bella nini na nini na nini. Na kila mtu anajua kwamba talent, huyu jamaa na talent yake na nyota yake.
Inakuwa upendo tu yani. Yeah, sure kabisa.
Sasa tukifika tulivyomaliza tukafika 2008, muziki kabadilika. Kwa hiyo muziki dance ikaanza ku drop.
Yeah, taratibu yani.
Ikaanza ku drop.
Sasa sorry. Kwenye ile Akudo pale mlizungumzia ni kama it was jealousy ama kulikuwa kuna nani? Kulikuwa kuna Canal Top mle, si ndio?
Rapper, kana rapper yetu kana top walikuwa wawili na Totoze Bingwa.
Canal Top. Alafu kulikuwa kuna wale Totoze Bengo.
Totoze Bingwa alikuwa tulimkuta.
Yeah.
Totoze Bingwa tulikuwa na Masela na Zagreb na mtoto wa Pepe Kalle ni Kabasele.
Alafu kulikuwa kuna Masela. Kabasele, I remember. Masela yuko wapi Masela? Tahsis.
Oh, na watu wale timu yote hamna mtu aliyerudi, wako hapa.
Wako hapa bado?
Wako Tanzania.
Wote wako?
Wote wapo.
Okay.
Nafikiri kila mtu
Yule Masela ndo kidogo walikuwa wanakuua wanakushindanisha naye ama walikuwa wanafananisha?
no, sio kushindanisha. Walikuwa wanatufananisha sura.
Yes.
Sura sio kushindanisha, walikuwa wanatufananisha sura.
Okay.
Sasa ilivyofika sasa, of course unajua sisi bendi, unajua mshakuwa kwamba boss yupo, wewe umewekwa.
Yeah.
Kwa sisi tuna tabia zile, nini bwana, yeye anajifanya nini bwana? Sisi tu tunalipwa nini na nini. Kuna zile kutakupinga pinga zile.
Yeah.
Sasa mimi kwa alafu mimi mwenyewe sasa niko kabisa ile nimelelewa katika muziki, mimi nimelelewa katika mazingira ya music.
Yeah, sure.
Unajua zile techniques zote. Mimi nilikuwa mdogo tayari naongoza. Kwa unajua kwamba namna gani kudeal na watu.
Akudili na watu, alright.
Ukileta uchizi mimi naweza kaongeza uchizi zaidi. Kwa hiyo nilikuwa sasa sometimes pia napitiliza kwa sababu wao walikuwa wanatengeneza kidogo le chini chini mafitina, mimi nikiongeza naongeza sasa zaidi.
Yeah.
So nakaza na wakazia zaidi.
Unakaza yani.
Kwa hiyo story unaniruhusu niendelee?
Yeah. Tuendelee.
Okay.
Yeah. Yani hapo safi ndo kinachotakiwa hapo.
Yeah. So ikafika sasa muziki ikaanza kubadilika. Kwa sababu kipindi kile Bongo Flava ilikuwa imedrop sana. Muziki ilikuwa chini, Bongo Flava ilikuwa iko imeshuka.
Yeah.
Na pale tulikuwa tunashinda na kina Duli, wanakuja pale kina Chege, wanatufuata pale Msasani. Yeah, Bongo Flava ilikuwa bado yani ilikuwepo juu lakini kama imepungua kasi.
Yeah, yani ilikuwa kuna vipindi ambavyo vilikuwa vinapishana. When Bongo Flava ilivyokuwa up kabisa na nyinyi mkaja mkatokea. Kwa hiyo mkawa kama mmegawana hivi.
Yeah. Ehe.
Alafu at the same time sasa wakati ile era yenu inafanya vizuri nao wakaja watu wa taarabu sasa waka take over.
Wakataarabu ikawa sasa ikawa tunagawana dance na taarabu, dance na taarabu.
Kwa hiyo ikawa sasa mnagawana. Dance na taarab, yeah.
Sasa tukaenda tukafika 2008, 2008. Sisi wote tukaanza kwenda chini. Bongo Flava ikaanza kurudi.
Yeah.
Kuna wasanii pia wakatoka, kuna wasanii 2007, 2000, kuna wasanii pia wakatoka. Wasanii wengine wapya, generation mpya generation ikaanza kuamka. Ndio kina Belle 9, kina Diamond, ndio wakati wakatoka sasa.
Nazungumzia era kina Belle 9, kina Diamond, yeah, sure. Yeah.
Wakaja wakaleta vibe, wakaanza kuhamasisha kurudisha watu. Of course ilikuwa hivi, Belle 9 moto sana.
Belle 9, of course, yeah.
Kwa hiyo watu kidogo wakawa na attention pia kusikiliza. Okay. Haikuwa pia sababu kwamba kudrog ya kufanya muziki dance lale. Sasa ilipofika 2008 tunaanza kuachia ngoma lakini haifanyi vizuri. Tunajaribu kupiga hii, tunapiga lakini unaona kabisa ngoma hazifanyi vizuri. Ma DJ wakaanza kulalamikia sasa, radio zikaanza kulalamikia, haturudia kwamba tunapiga ngoma ndefu.
Samahani kidogo hapo. Hivi katika vitu ambavyo vilivyorudisha nyuma pia ile mpaka mkanani, kulikuwa kuna wakati fulani kulikuwa kuna upinzani ambao inasemekana ulikuwa kidogo haukuwa mzuri na ulikuwa kama unahatarisha pia game yenu. The time ambayo nyinyi mlikuwa mko juu, upinzani na wale Toti wale, unakumbuka walikuja, ilikuja Toti Plus hivi ambayo ilikuja ikawa na ilikuja ikachukua tena wasanii.
Toti. Yeah, Toti Plus ambao na Ali Choki, ambao alikuwa na Ali Choki.
No. Ilikuwa na wasanii wale wengine walikuja, kulikuwa kuna watu fulani walikuja pia kutoka Congo, if you can remember.
Yeah.
Alafu mkawa kuna kama beto fulani hivi, ilikuwa ni beto fulani kubwa yani baina yenu na nilikuwa na Toti Plus wale
Sio Toti tu. Ilikuwa tunafanya beto zilikuwa ikaa kubwa hata na FM Academy.
na FM Academy. Yes, ndio.
Kwa sababu baada ya pale kuona mimi nimekuja, wakaanza kwenda kuchukua sasa wasanii Kinshasa. Wakasema na sisi tuende pia hivyo hivyo.
Yes. Yeah.
Wakaenda kuchukua watu Kinshasa, ikawa sasa ile kwamba ikawa vita vita.
Ehe. Yeah, hapo ndio alikuwa anasema haikuchangia kweli because ile ya Toti ile wale walikuwa wanaitwa Toti Plus wale.
Sasa Toti Plus nakumbuka.
Yeah. Ile ilikuwa yani vita kabisa, and I can remember because hata kwenye interviews,
Nakumbuka. Vita na nakumbuka ya. Ilikuwa hapo watu wanakurushana madongo nini na nini, sisi ndo hata kwenye ngoma sisi tunawaambia FM Academy wazee wa zamani, tunawaita wazee wa zamani.
Madongo. As I told you, yeah. Was na
Tulikuwa wazee wa zamani kwa heli. Ilikuwa tumeanza paka kurushana madongo kwenye mangoma.
Madongo ya.
Yeah, ilikuwa hivi.
Ile majirani wanasononeka waliombora hadi.
Ile sasa sikukumbuka ilikuwa wanamwambia nani, lakini kwa sababu ilikuwa mishale zinakuja tu unajua inatokea wanamlenga nani. Kwa hiyo itabidi tu ukisikia wewe itabidi tu makini tu kwamba hii inaweza kuwa ya kwangu.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi nitafute namna gani nitarudisha. Yeah, ilikuwa noma sana lakini
Yeah, sure. Yeah. So ndo nasema ilileta kidogo, ilikuwa ni sababu kidogo because wakati mwingine upinzani unakuza ama unashusha.
Lakini mimi nafikiri kama ilitumaliza.
Ilimaliza eh? Yeah, ndo kwa sababu ndo era hiyo hiyo hamkudumu sana yani.
Ilimaliza. Kwa sababu ile makelele ilianza anza hata mimi binafsi tulianza ilikuwa niliingia vita na watu wa Twanga Pepeta.
Yeah.
Umeelewa? Kwa sababu ilikuwa lazima tuongee. Mimi nilienda kwenye nini nikaanza kuongea, hakuna mtu anaimba muziki wa dance kama mimi. Twanga Pepeta wakaja kina Charles Baba, kina Dogo Rama, ikawa ugomvi yani.
Yeah.
Kwa nini nimesema hivi? Kwa hiyo kwa makelele yani tukaanza, ikawa ugomvi kweli kweli, hujui kwa nini aseme hivi yani, kwa nini aseme hivi?
Ilikuwa vita, sure. Yeah.
Kumbe sasa muziki tulikuwa nataka hivi.
Yeah.
Lakini sasa zile ukifanya leo haifai. Ni vitu fulani ambao zilikuwa okay. Kuna kama Kongo zile vitu vipo. Lakini naona kama kwa system ya Tanzania haikuwa sio mila ya Tanzania.
Yeah, kweli.
Haikuwa ipendezi yani.
Yeah.
Mimi nakufikiri ilisababisha pia kudropisha zile mambo madansa.
The downfall.
Afu zikarudi madj wakatuambia kwamba ngoma zinazidi ndefu.
Yeah. Ndefu.
Mangoma zenu ndefu ndio maana tunashinda kuzipiga. Ilikuwa tukiachia mangoma zilikuwa sasa tulikuwa sasa upinzani kila yani kwa album huwa akitoa lazima mkisikia wameingia studio na nyinyi mnaenda studio. Kwa sasa ile kutaka kukomoana mangoma zinakuwa ndefu.
Yeah, sure.
Mko wasanii wengi kwenye band kila mtu lazima aimbe. Kwa sasa zikawa kwamba ma DJ wakaanza kuturudishia change kwamba bwana ngoma zenu ni ndefu.
Ngoma ndefu, inabidi mpunguze.
Sasa nikwambia ngoma za bendi zinatakiwa ziwe ndefu. Mmekuaje tena mnalalamika? Eti imekuwa ndefu. Ngoma ndefu, ngoma ndefu. Bongo Flava zinaanza kurudi. Ngoma Bongo Flava dakika 3.
Yeah. Yep.
Mbona tupo kwenye rotation? Ndio ngoma ndefu. Ngoma yenu ni kama ngoma 3. Kwa hiyo sasa Bongo Flava nikaanza kurudi. Bongo Flava zinaanza kurudi. Na huko sasa pia huko sisi kwenye bendi matatizo yanazidi kukua. Kwa upande wetu wa Kudo sasa, mimi nilitengenezwa mazingira sasa ili wanitoe pale. Ndoto yangu baada ya kufanya vizuri ya Kudo, niliplan kwamba one day natakiwa nisimame kama mimi. Ndio dream ambayo nimesimama leo.
Yeah.
Nilikuwa na plan kwamba okay, hapa tuko ndani ya bendi ya mtu, lakini one day itabidi niwe kama Christian Bella. Nisimamie career yangu kama mimi. Kama tunavyoona ma artist international, uwe na manager, lakini usiwe kwamba bendi ya mtu mko kundi. Hiyo mfumo wa bendi ile nilikuwa nataka nitoke kule. Niwe kama mfano Fally Ipupa na timu yake.
Utoke. Yeah.
Umeona, mimi niwe Koffi pia kivyangu, niwe Koffi, niwe na watu wangu. Ndio ilikuwa dream yangu hivyo.
Sawa sawa.
So nilikuwa sijui naweza kutoka pale vipi. Ilikuwa ngumu sana kutoka pale. Wewe kwa waziri unatokaje? Unatokaje? Kwa unasema nini yani? Sasa kilichofanya mimi sasa bado na nafasi, ikafika 2009, majungu iliingia sana kwenye bendi.
Tuendelee. Yeah.
Vita nyingi. Wakaanza kuniambia kwamba wakatengeneza system walete wanamuziki wapya.
Wanakupunguza taratibu.
Wanaanza kunipunguze. Kumbe mimi napigwa vita kwamba huyu jamaa lazima tumpunguze.
Tumpunguze, sure.
Yeah, wakaanza kunitengeneza mazingira, wanaleta wasanii. Wasanii wanaleta tu waje wenye sauti yangu ya style ya uimbaji wangu yani.
Sio.
Sasa mimi nashangaa. Wanaleta wanamuziki mimi sijui. Kumbe tayari taratibu taratibu wameshateka na akili ya boss. Wale wenzangu wanaongea vitu na boss, kwa mbona hivi na hivi, sio mbona sasa hivi hatufanyi vizuri kwa sababu tu mnamng'ang'ania ule ule. Sasa hivi ufalme wake imeisha.
Watu wanasaga kunguni.
Utawala wake wao wanatangaza kwamba utawala wangu imeisha, itabidi tubadilishe system.
Yeah.
Kwa hiyo wanakuwa wanachukua wanamuziki ambao wanakuja. Nashangaa wanamuziki wanakuja wanafanya mazoezi bila mimi rais wa bendi kujua.
Da. Yeah.
Ikaanza sema hapa kuna shughuli imeanza hapa. Utasikia tu wanafanya mazoezi. Alafu mazoezi yao watu wamechukua tu, watu wengi wao walikuwa watu wanaimba sauti za juu ambao mimi nilikuwa naimba.
Okay.
Wanafanya verse zangu, wanafanya mazoezi verse zangu, vitu vyangu tu yani. Ikawa vitu hivi na hivi, tunaenda kwenye show mpaka wakaniambia mimi kabisa kwamba utabidi uachie wenzako.
Da.
Waliniambia live kwamba itabidi uachie wenzako.
Wenzako.
Nikasema napunguzwa hapa. Sasa mimi haikuwa inanisumbua, haikunisumbua sana kwa sababu nilikuwa najua plan yangu ni nini. Nilikuwa tayari na plan B, nikasema mimi ndoto yangu ni kwamba nisimame kama mimi. Basi nafikiri hii itakuwa moja ya sababu itafanya mimi sasa nijitegemee. Nasema ngoja wao wenyewe walete sababu. Bro, mimi nilikuwa nakatiwa paka muziki kwenye show.
Eh bwana, kwa stage kabisa bwana.
Naimba kabisa. Sasa utoka ondoke. Kuna verse zangu za mwisho nikasikia mtu ambaye mimi nimeweka kwamba wewe fanya program, anawapa wenzao code. Wakipea code fulani, kata hii, bang bang, sijamaliza verse, ngoma imekata. Kiongozi anashuka kwenye bendi, yani wanakushusha kwa mtu wa kawaida. Tayari wale wengine wapya wapya waje. Afu kimpige kuna wapya wamekuja na ngoma yao fulani hivi, wakipanda kwenye stage ni wanashambulia yani na kwa yani wamekuja kivita kweli. Alafu mimi nakaa mpole. Nasema vipi? Sasa mimi tayari nilikuwa na nishatengeneza jina na nilikuwa tayari na ngoma zangu ambazo zinapendwa.
Yeah.
Watu wengi wanakuja kwenye show walikuwa wananifuata ngoma zangu pia. Sio kwangu, sio kama wanafuata mimi peke yangu. Of course wanafuata bendi nzima, lakini nilikuwa na wapenzi wengi ambao walikuwa wanapenda nyimbo zangu.
Yeah, sure.
Sasa ikawa vipi? Wakaniambia kwamba itabidi niachie wenzangu. Kwa hiyo itabidi mimi nikae. Tukifika kwenye show wao ndo wanaimba. Mimi nakuja kuimba mwishoni.
Du.
Nakuja naimba yako mapenzi safari sio kifo, naondoka. Kuna ngoma watu tumeimba kama walimwengu si binadamu, nilikuwa na verse. Kwa hiyo verse nitakia niiache. Wale ndio wamekuja mpya wanaimba verse yangu. Kuna ngoma nyingine ya Mama Vanessa ya Canal Top.
Mama Vanessa. Bwana hiyo tuandalie hiyo bwana.
Ilikuwa ifana vili hit sana.
Ili hit sana ya show naikumbuka.
Verse yangu naiacha. Kuna sema Christian Bella Jordan, sema jina zangu wanaitoa. Hawataki kunitaja. Kwa hiyo ilikuwa kwa hiyo wananionyesha kama tuko vita vita yani.
Hiyo vita ilikuwa sio mchezo kweli.
Kwa sababu mimi nakaa nyuma, nikiingia kwenye show naenda kukaa nyuma. Alafu nilikuwa na no stress, kama najifunza kitu, kama inanifundisha kitu.
Yeah.
Sometimes nikikaa najisikia vibaya, lakini asilimia kubwa nilikuwa naona hii vitu ikupe funzo, ujue namna gani utatengeneza next step yako, next life yako, kwamba hawa majamaa tayari wamekuchoka, wanakupunguza.
Yeah.
Ilizidi, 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 yani vitu vilizidi. Pale kwa napeleka report kwa viongozi, na mnaona 1 2 3, mnaona mnaniambia mnanipozisha tu, no usikonde hivi na hivi na hivi. Bwana, tukafika sasa, nikaona kuna siku sasa ambayo alikuja kunikatia tena mziki kwa mara nyingine tena. Wakanikatia mziki kwenye stage. Hiyo siku ndo nilisema naondoka. Sasa mpaka nikatamka sasa mara ya kwanza. Ilikuwa Mango Garden. Tunajaza watu wanakuja pale sasa. Mimi Simba sasa watu wanakuja kuja na shangaa, mbona Bella tumuoni kwenye stage? Kwa sababu kila mimi nilikuwa na wapenzi wengi. Mimi ndo nilikuwa na kwa sababu mimi ndo nilikuwa na wapenzi wengi.
Wengi, yeah, of course.
Lakini nilikuwa siongei yani, kwa sababu mimi si kwanza kwa tabia yangu sio mtu kuongea ongea. Mimi ni mtu ambaye niko mpole yani.
Yeah, kweli.
So nikatamka sasa kwa viongozi kwamba bwana, mimi naomba sasa niwaache muishi kwa amani, achana na mimi, mimi nifanye maisha yangu mengine. Oh hapana, unajua sawa kwa hataki kuniacha. Niambie mimi naacha sasa, nikasha plan. Nikamwambia Babu Bomba, mpiga gitaa yangu moja iko niko paka leo, alikuwa na bendi nyingine, nikamwambia alikuwa sana karibu na mimi, nikamwambia sikiliza, mimi nitakuja kuanzisha bendi, sio muda mrefu nitaanzisha bendi. Anaona kama utani. Ikazidi ikazidi ikazidi. Kuna tukio moja lilitokea tena. Ya moja
Sasa hapo mzee wa masauti sasa ndo tayari wanakuvuta shati, wanakupunguza.
tukio la mwisho nikaanza kuona wale vijana ambao walikuja wakaanza kunikosea adabu.
Eh bana.
Nikaona kabisa vijana ambao wanaleta wanaanza kuwa discipline tena. Na mimi mwenyewe nikasema sababu yote ni kwa sababu sisi wote ni wafanyakazi na sumu ishaingia kwamba nyie mnakuja kumaliza huyu jamaa. Nikakuwa nasikia maumivu ile watu kunikosea heshima kwamba yani hata wanakuja, nikaanza angalia ni wanasahau kwamba mimi ngoma zangu ndio imewatoa.
Yeah, ndo anazo, yeah.
Imetupa ugali. Nikasema no, mimi ni mwanaume, sitaki kulalamika sana. Nikiwa mnyonge sana pia nitaharibu mipango, nitashindwa kuendeleza ndoto zangu. Siku moja nikaenda kwa Alan Mapigo.
Mtaalam kabisa huyu.
Nikaenda kwa Alan Mapigo nasema sasa, nikaanza kuumia, kwa nini ngoma hazifanyi vizuri?
Yeah.
Nikaanza kutafuta.
Nikaanza kujitafuta, nasema no, itabidi nijaribu kubadilisha test kidogo ya ngoma ambayo nitakuja nao. Kwa sababu niliachia ngoma, tunaachia ngoma ziendi.
Yeah.
Nikasema okay, mimi itabidi nije kivingine. Nikiwa studio, sasa nikiwa studio nakumbuka tu watu walikuwa wanikosea heshima. Inaniuma sana.
Inakupa hasira.
Ndo sasa nikakaa tu nikasema yani maisha, nikaanza kufikiri vitu vya maisha tu ya dunia ilivyo yani.
Yeah, sure.
Ndo nikapita ile Christian Bella, asubuhi imefika saa 12, jogoo ameshawika kukoriko, mimi maskini ni yani. Ilikuwa maumivu nilikuwa nao ndani, ndio ilifanya niandike ile ngoma.
Okay.
Nilikuta maskini yani, niende wapi? Nikaanza kumlilia kama namlilia Mungu yani, naongelea maisha. Kwa hiyo sikutaka kujiongelea mimi.
Yeah.
Of course kama unaandika ngoma, nikatengeneza hiyo kitu cha dunia. Nikasema itabidi nibadilishe. Nikachukua Banana Zorro, nikamweka mle ndani. Sasa hapo hapo shemeji yenu sasa akawa mjamzito.
Okay. Sawa, tuendelee.
Sasa nimekaa, wakanitumia mwaliko.
Wale wale kudu.
Ano, mwaliko ya kwenda Ulaya.
Ah, okay. Ah, okay, sawa.
Ndio sijawahi kwenda Ulaya mara ya kwanza.
Eh.
Kwa sababu mimi mke wangu anaishi Sweden, lakini hatujawahi kuwa kuna nani, sikuwa na dream ya kwenda huko. Mimi najua mimi naendelea mambo yangu huko huko.
Okay.
So akawa mjamzito. Sasa nikatumia anakaribia kujifungua, nikatumia mwaliko kwamba natakiwa niende Ulaya. Yaani wamenitumia kabisa ile ti, ile nani kadi kabisa ile moja kwa moja kabisa ile ti.
Yeah.
Sasa nikatengeneza ile ngoma sasa. Nilivyomuona ni kama nimepata access ya kuingia Ulaya, ndio nilicheka sasa.
Yeah.
Nikasema nilicheka huko, nikacheka nasema okay. Sasa hapa naenda kuishi Ulaya, na achana mambo ya Afrika. Yaani plan yangu ilikuwa hivi. Nikasema okay, yeah.
Du. Ulikuwa unapiga bunda.
Nikasema ye Ulaya tena. Nikasema Ulaya sirudi tena. Nasema okay, naenda zangu kuishi Sweden.
Yeah.
Nimeshapea hii karatasi ya Sweden, hapa naenda zangu ka Sweden.
Yeah.
Nikatengeneza ile Usilie, nikafanya video huko nacheka. Sasa nikaanza kufanya max, nikija kwenye show sina hata habari nao, nacheka tu.
You see it? Yeah.
Fanyeni mnavyotaka. Wanashangaa huyu jamaa mbona ana raha?
Yeah, sure.
Mbona taji stress? Wao wanajikamua. So watu sasa ikaanza vipi? Nikaachia audio ya Usilie. Ikawa sasa watu wanalalamika, hii kuna ngoma mpya, kwa sababu ilivyotoka tu audio kabla sijaachia video tayari inafanya vizuri.
Inafaa vizuri.
Nikasema kumbe nimeweza. Kwa sababu nimetoka kutofanya vizuri, nimerudi kufanya vizuri. Nimeji-upgrade yani.
Yeah.
Kwa hiyo mimi najua kujibadilisha, nikajibadilisha, nikarudi kwenye game, ndio nilirudisha tena kwenye game. Usilie audio tu nikaachia. Tukienda kwenye show mzee, muziki kizima, watu wanawasha simu zao, zinalia Usilie. Wana play kwenye simu, wanaomba, tunaomba hii ngoma, alafu nimekaza. Ikaleta tatizo. Mimi nilikuwa nakaza sasa sitaki kuipiga. Mimi sisi mshanitenga, mnanitenga. Hizi ngoma zangu za pembeni za nini? Kwa hiyo nikaanza sitaki kuipiga.
Yeah, this is a solo project.
Hii ni solo project.
Sure.
Sasa kwa muziki kizima wanataka hizo ngoma, watu wanaanza kuomba, mimi nakaza. Mimi nacheka tu. So nikaingia tena studio. Kabla kuachia, nikaachia video ikatoka. Sasa itabidi nisafiri niende Ulaya. Nikaenda nikatengeneza sijajua kumbe we ni msaliti, umezoea kuonja onja kwa kila mtu. Nikasema hii ndio sina aga sasa. Nasema hii naondoka nao nitaenda kufanya video Ulaya.
Yeah.
Nikakula zangu pipa, nikaanza zangu Sweden. Nilipofika Sweden huko nikatengeneza na video ya msaliti.
Msaliti.
Huko Usilie nalia kweli kweli. Imehit kweli kweli. Nikachukua Msaliti nikatumwa Tanzania. Ikahit kweli kweli. Ndo nikaanza kupigiwa simu sasa kwamba bwana, ngoma zako zimefanya vizuri, unatakiwa uje ufanye show Tanzania.
Mzee ulikuwa ushalikita kabisa.
Mimi nasema kwa nini siji? Lakini sasa generation mpya ishakuja, ndo kina Ommy Dimpoz pia imekuja, game ya Bongo Flava imechangamka.
Yeah. Imeshachangamka.
Game ya Bongo Flava imechangamka kweli, na pia mfumo za malipo imebadilika.
Yeah.
Kwa hiyo nikaanza kupewa, wanaanza kunipropose amount ambao nikaanza kushangaa, hizi amount vipi? Amount ambazo zinaeleweka, ambao yani wow.
Ambazo mwanzoni ulikuwa huja ofa nzito nzito.
Yeah, ilikuwa hii, haikuwa hivi. Nasema wow, wakaanza kuni propose amount ambazo zinaeleweka.
Nikaingia leba, naona mtoto wangu anavyozaliwa, nikatengeneza Nani Kama Mama.
Nani Kama Mama? Okay. Here we go. Sasa hapo ndio tunavuta pumzi kwanza hapo, kwa sababu hii sasa ndio story nyingine.
Oye, nani kama mama, heshima kwa mama, yale mateso ulinibeba miezi 9 tumboni mwako, pole sana mama.
Bwana, this is one of the very touching song na I can feel it also. Kuna wengine ambao wameshapoteza mother, wazazi kama mimi, najua ina kutouch sana, lakini ndio maisha. And this is why Bella ameimba hii song kwa sababu ya kuweza at least kukupa hope, na unaposikia vitu kama hivi basi sometime unapata time unamwombea to your mother na everything. Lakini kwako Bella, sasa this was another hit, na ninafikiri kuwa so far ni moja kati ya ngoma zako ambazo kwanza itakuwa imekuingizia hela nyingi sana probably, lakini pia nafikiri imetengeneza ile connection ya tunasemaje, yani watu wanakuwa soul connected kama kiroho, unajua, because when we talking about mother, unajua, yani kama Dear Mama ya Tupac vile, yani kwa kila mmoja na so katika nyimbo ambazo za mama ambazo ni kubwa kuwahi kutokea hapa Tanzania, nafikiri hii ni moja kati ya zile the best kabisa. So kumbe ilikuwa story ilianzia Sweden bana, wakati umelikita.
Ya story ilikuwa mimi kuingia leba. Niliingia leba kuona mwanamke anavyojifungua, yani mtoto wangu alivyokuwa anavyozaliwa.
Bwana.
Yani mimi huu wazungu wako hivi wanakuingiza mwanaume, njoo uone. Inakupa wewe na mapenzi na mtoto hata na mwanamke kwa ujumla.
Na mzazi pia mwanamke, yeah.
Ndio tangu siku ile mimi naheshimu sana mwanamke. Unajua unaona tukio A to Z unavyotoka mtoto anavyozaliwa.
Sio mchezo.
Utaheshimu sana mwanamke. Unajua sometimes unakuta mwanaume anapiga mwanamke wake aliyemzalia watoto, hata sio kama aliyemzalia watoto, hata ma girlfriend zetu apata kuna makosa. Mwanamke ni mtu ambao anatakiwa apewe heshima.
Kweli.
Kwa upande mwingine. Okay, tuseme tunazungumzia kina mama. Kina mama tupende sana mama zetu, wale ambao wana mama zao, tupende sana mama zetu.
Mama zetu.
Walipitia mtihani mkubwa sana kutuzaa.
Kabisa.
Yeah, hata ukiangalia malezi, main malezi ni mama.
Yeah.
Hata anavyokuzaa kwa uchungu, mambo mengi, hata anakuzaa umeshatoka baada pale. Bro, mtoto akiwa mchanga ni shughuli. Mpaka unakuwa ni mama, sio baba, ni mama.
Yeah.
Mama anakulea mpaka unakuwa ni baba, ataenda kazini. Masaa mengi ndo mama anakaa na wewe. Kwa ndio maana tunasema sana mama, kwa sababu mama ndo anatulea, analea.
Anakaa na wewe, sure. Kabisa kabisa.
Na pia wale ambao wamepoteza mama zao, poleni sana, tunawaombea Mungu alaze mahali pema.
Yes, rest in peace bana, tuendelee kuwaombea because yani
Hii ni ngoma ambao tangu itoke kila show lazima nikutane na watu wanalia.
yeah, I can feel it.
Ni kila nikiimba lazima nikutane na kina watu wanatoa machozi. Kwa hiyo naweza kusema hii ni ngoma namba 1 ya Christian Bella, hit namba 1 ambayo ina touch watu mpaka mimi mwenyewe najisikia vibaya, au sometimes najisikiaga vibaya. Najiulizaga siku mama yangu ataondoka, mimi nitaimba hii ngoma. Wewe unapata tabu.
Acha kabisa.
Na uweze amini bro, najiulizaga hiyo swali.
Yani that's feeling. It's a bad feeling, lakini usiwaze sana. Yeah, inabidi, yeah.
Ina kuona kwa sababu hii ngoma mbona watu tayari watu wanalia sasa. Mimi ikija kunipata mama yangu nashukuru bado yupo. Najiuliza hivi mimi nitaweza kweli siku mama yangu ataondoka mimi nitaweza kuperform hiyo ngoma? Mimi nasema natamka kabisa, muona ina ni kama mando ngoma namba 1 Tanzania hii ya mwao wale waimbia mama. Kuna ngoma za mama nyingi, kuna ya Banana, kuna ya Slay, kuna nini, lakini bro hii nani kama Christian Bella featuring Ommy Dimpoz ndo namba 1 song ya mama.
Nyingi, yeah, of course. Ya banana. You can agree bwana, eti hiyo discussion naileta kwenu sasa. Bella anasema it's the number one song ya katika zile mother song.
Namba nasema Bella, hata tukiweka kura ipite hata kwa TV, ipite TV, ipite redio, watu watulie, au pia tuimbe live moja moja, imbe ngoma yake live, ipige kura, utaona kabisa hii ndo ambayo inaliza watu ambao iko yani kwa vigezo vyote.
Yeah. Very touching, yeah.
Kwa vigezo vyote mimi unasema hata kama sijisemi najiweka sio Bella. Hapa naongelea kama sio Bella, naongelea kama shabiki. Ni ngoma namba 1 ya mama. Kwa sababu afu imehit sana.
Yeah, mom.
Ngoma iliyo hit sana ya mama ni ya Banana.
Yeah, sana.
Mama yangu ananilelele maishani mwangu, ilimehit sana.
Yeah. Imehit sana, of course.
Baada ya kuhit sana, ngoma iliyo hit zaidi sana zaidi baada ya mama ya Banana ni ya Christian Bella.
Yeah, Christian.
Alafu hiyo Christian Bella ndo ngoma namba 1 mama tangu Tanzania ipate uhuru, ndo ngoma namba 1 ya mama ambayo inaliza watu kila siku.
I like that. Napenda unavyojiamini.
Ya kabisa kabisa, yani kabisa.
Yeah, sure. All right.
So hii ni ngoma ambayo ilifanya Nione kwa mara ya kwanza. Sikutegemea katika maisha yangu naweza nikaona rais anasimama aje.
Yeah, sure.
Inasimamishaga Mama Samia, rais yetu, mama anasimama.
Yeah. I remember that, yeah. Great feeling kwa sababu yeye mwenyewe ni mama, kwa hiyo yani yeah.
Sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo naona kama hata kwake anajua ukubwa hiyo ngoma.
Yeah, definitely.
Nilijisikia furaha na machozi sana mara ya kwanza na perform mbele ya Mama Samia Dodoma. Mama Samia rais wetu mpendwa kabisa akasimama. Unajua umekaa kwenye same, unajua akisimama ukumbi inabadilika, positions zinabadilika, unasikia ching ching, kundi fulani liko hapa kati, nikasema he, hii nini?
Of course. Ukaogopa?
Nikasema nini hapa? Kumbe ndo zinakuja kwangu. Nasema he, kumbe ndo zinakuja kwangu. Nasema he, yani nikaona ukumbi inabadilika, position za security zimebadilishwa.
Yeah, definitely. Yeah. Yeah.
Nikaona pa pa, mimi naendelea tu kuimba, mimi sikutegemea kama nitatokea kishishu gani nakuja.
Yeah.
Nikaona mheshimiwa rais wetu anakuja pale akiwa na muonekano ya huzuni, umeona?
Yeah, some great feeling.
Akiwa na, kwa hiyo nikasema hii ngoma noma sana, number one.
It is very, very touching.
Yeah.
I think ndo nami nakiri hapa kwamba yani I love the song lakini I don't want to listen to the song. Yani naupenda lakini sipendi kusikia sababu I lost my mother, so najua ule uchungu.
Yeah.
It pains a lot, na ndo kama hivyo alivyosema maumivu yake ni makali. So I can feel it kwa sababu akiwa mama na if you lost your mother, lakini pia even kama your mother is still alive, eh? The feelings, eh? Yani maneno unayoyasikia, yani unaweza ukavuta picha hata kama kuna vikosa vidogo vidogo uliwahi kumkosea. So ndio maana inakuwa iko well connected, yani unajua, eh? Na ni soul connecting, yani ina kutouch directly kabisa. Na kama yupo pia utaendelea kumpenda zaidi. So niseme tu kwamba congratulations bana, maana ukisikia classic song sasa, hii ndio true definition of classic.
Na mitihani mikubwa sana ya kuremix hiyo ngoma, kwa sababu kwenye album yangu nafikiri tutafunga na hiyo mjadala kuhusu project yangu tangu mwaka uanze, kwa sababu sijaachia ngoma yoyote kama plan yangu sijaachia ngoma yoyote tangu mwaka uanze, na sina mpango wa kuachia ngoma mpaka niachie album.
Mwaka huu ya.
Kwa hiyo nimesema najikaza mpaka nije na album full package kabisa, album na videos kadhaa.
Okay.
Kuna naelekea kabisa, niko kwenye asilimia 80 na kumalizia album yangu.
Album, eh? Okay.
Kwa hiyo pia kuna ngoma Nani Kama Mama remix, kwa sababu naimbaga, huwa naimba, nafanya kipande cha verse ya remix kwenye show.
Okay.
Tayari naona test mimi, kwa sababu nafanya sana show, napenda kutest kitu ambacho kinakuja kwenye show. Watu wasitegemee tu CD imepigwa mamix na nini mafuta, no. Wanajaribu vipande vya Nani Kama remix, tayari watu wanaipenda. Kwa hiyo kitu kinanibabaisha sasa hivi ni mdundo.
Utumie mdundo gani?
Mdundo gani? Mdundo ndio inanihangaisha, lakini nawaahidi watu kwamba watafurahi sana remix ya Nani Kama Mama kwenye album yangu inakuja.
Yeah. Okay.
Kwa sababu wanaonijua wanajua kabisa naimbaga kipande mpya. Sitoacha kukuombea mema, kudra za Maulana. Sikia sasa, ni mute naimba hivi.
Tunapiga acapella.
Sitoacha kukuombea mema. Namwambia mama sasa ambao iko hai. Hii ni kipande cha moja ya verse ambazo ziko ndani.
Ni remix. Let's go.
Sitoacha kukuombea mema, kudra za Maulana zikushukie, Maula kuepushe na mabala kila unapoamuka. Nakumbuka nyuma mama, nilipochafuka unifulie, kuna muda nilikukera ila hukuwahi kunichoka. Ulinibeba mgongoni kwa mbeleko, mchana jua kali, ukanipa mapenzi bila mateso, kwa kila hali ukanifunza niwe na haiba, nisifanye jambo la kuudhi mtu, mwiko kuiba cha mutu kichungu niwe na utu. Wakina mama wote waishi maisha marefu, wakina mama waishi maisha marefu.
Amen.
Sasa natafuta mdundo, sijui nataka watu walie.
Sasa, kupitia this part, tutakiweka hichi kipindi.
Yeah.
Tutakiweka hichi kipande, alafu producers wajihukumu wenyewe. Yaani wakati hichi kipande, you know the good thing,
Mtu wake naanza mama, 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 mama. Nataka iwe kama kwaya, Watu wanaimba wengi.
Ah, ile watu wengi, okay.
Mama, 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 mama. Alafu ndio inakuja sitoacha kukuombea mema.
Nikwambie kitu Bella. Producer mzuri. Hii sehemu imepiga kapela hii. Hichi kipande ukikieka, wao wanatakiwa wachop.
Naomba uisimamie hiyo kazi.
Yeah. Watu watachop hichi, tutakiweka kwenye Instagram, watakichop wenyewe, alafu kila mwenye mdundo mkali atavesha, alafu watakutumia.
Sawa,
Utapata. I'm sure greatest producers watafanya kile ambacho unakitaka na utampata ambaye ni sahihi.
imepita hiyo. Yeah. Kabisa. Sawa sawa.
Surely kabisa. So producers, hii sasa itakuwa ni wakati wenu, so mtachopa hicho kipande ambayo unahisi kwamba beat ambayo itafit hapa alipoimba Bella, wewe ndio utakuwa umetisha zaidi. Sasa Bella, najua hapa saizi kuna watu wamepata feelings, waloumia wameumia na nini, lakini tunaangalia some of the classic songs ambazo umezifanya.
Brother. Yeah.
Tatizo ni kwamba unazo nyingi sana, kwa hiyo leo tunazichagua baadhi.
Sawa.
Alright, kuna hii bana.
Mami, ndo mami, ndo daddy.
Ameniacha nimezama, kutoka sasa mimi nashindwa. Nashindwa.
Akapela inakuwa hatari sana. Unajua bana, haya mambo alikuwa anazungumza na DJ Musa hapa siku moja, alikuja kuna msanii mmoja alipiga akapela yake akawa amenyoosha vizuri. Sasa DJ Musa akasema kuna wengine bwana, ukimwambia apige akapela kama hivi anaweza akaenda kidogo afu kamsikia anakohoa yani, kwa sababu kwa hiyo hapa no vikohozi wanangu, no vikohozi, au sio bwana? So hii sasa tulikuwa hatujaizungumzia hii Bella. Ni moja kati ya joints nyingine ambazo kusema kweli ni kubwa sana. Kwa hiyo ukawa unasema kwamba ulikuwa unajaribu kufafanua kwamba mwanamuziki ambaye amekuwa na hits nyingi, ambaye anafanya muziki wa dansi, sio ni wewe, lakini kuna vitu ambavyo ulikuwa hatujavimalizia kuhusiana na hii track yenyewe na jinsi ambavyo ulivyo create, lakini pia impact yake, because sasa now you can sit down uka hapa tumezungumzia nani kama mama, tumezungumzia na nyingine ambazo zilizopita, unaweza ukawa kidogo uliisahau, lakini mtu anakuwa bana, unaikumbuka na hii mzee, hii hatari, unajua.
Yeah. Yeah.
So when you listen to the song mwenyewe sijui una irate vipi, kwa sababu ni moja kati ya ngoma kubwa sana ambazo za kwako yani.
Yeah. Yeah, au nasikia vizuri sana kwamba hiyo ngoma nilianzishaga tu freestyle kwenye show. Unajua mimi naweza kama ngoma zangu zingine hata kwenye show.
Ah, okay.
Najaribu, unaona watu wanatikia, wanaipenda, afa hapo hapo naanza naendeleza ngoma. Umeona? Ilikuwa tu kwa sababu kuna show unaweza kaimba ngoma huwezi kuimba ilivyo kwenye CD.
Yeah, sure.
Unaimba lakini lazima upeleke dakika mbele, sababu unapenda kufanya ma improvisation. Unaongeza vionjo ambavyo vipo kwenye CD. Asa ilitokea tu kuna mdundo fulani ya seben ilianza, sasa ndo nikaanza kuingiza hilo vitu. Kuna watu wakaipenda, ndo hapo hapo nikatengeneza kangoma idea sasa. Nilikuwa mimi najua, unajua kuna wanawake wengi wana tabia kwamba ukiwa kwenye mahusiano kuna wanawake leo watata. Mkishapendana wewe umeshakashako nikakuacha umempenda yani. Sasa kashagundua unampenda, anaanza kuletea attitude fulani hivi kwa sababu najua unampenda sana.
Yeah. Mapose. Yeah.
Yani unaona kwa kila siku huyu wewe ni mtu wa kumuombaga tu msamaha basi baby aishe. Lakini yeye hataki kuonyesha kwamba hata kikosea kitu ataanza anaweza kajieleza kijuujuu, yani ajui namna gani ya kuomba msamaha au ajui namna gani pia kubembeleza. Huwa mwanaume pia wanawake wanapenda wajiweke kwenye position sama wabembelezwe.
Anavimba.
Kumbe sisi pia wanaume pia huwa sometimes nataka na mimi nitabembelezwa lini? Yani tu kitu kidogo tu yeye tu baby unajua nini? Sasa na mimi nikajisema na nikajiweka hivi na mimi pia nataka.
Yeah, sure.
Ni mbona kama unanionea mapenzi gani?
Yeah, kweli.
Kila siku lazima nibembeleze. Lini sasa mpenzi wangu na wote nibembeleza? Na mimi ni sikio navyosikia kaniki kubembeleza. Wewe unapenda kubembeleza, unasikia raha. Na mimi nataka pia nibembeleze nisikie raha. Ndo ujanja wa kuandika ikaanzia pale yani. So ni moja ngoma ambao katika hit song zangu ni moja ngoma ambao inapendwa, ikianza tu ni shangwe. Yeah, najivunia sana, nimepambana sana bro, nimepambana sana.
Yeah, of course. Ni one of the best songs kabisa, na kusema kweli kabisa
Nimepambana sana. Yeah, man.
inaendelea ku identify your greatness kwenye game yetu. So ni moja kati ya vitu ambavyo mimi naviheshimu sana, unajua Na heshimu na obviously Kwa ambao nishai kuzungumza nao masuala ya mziki, hilo jina lako kwenye mdomo wangu huwa linatajwa sana.
Yeah, asante sana. Sasa.
Ndo hivyo, when you do some classic stuff kama hizi, maanake sasa you have to deal na classicist kama ambavyo nasema, artist ambao who create classic songs na pia udili na hizo classic songs. Sasa mara nyingi maana yake kuna level fulani hata ya usikilizaji mziki, yani inaweza ukimsikia mtu fulani amefanya kitu fulani inakudisappoint, yeah? Ndo hapo unaweza ukapata shida ukaamba, "Dah, bana Bigi rafiki yangu anasikilizaga nyimbo fulani tu yani."
Yeah.
Au unaweza, it's not about kwamba una disrespect wasanii wengine, ila kuna level fulani ambao unahisi kabisa huyu jamaa, unaweza kusema huyu artist anasifiwa tu, lakini hii level hajafika.
Hajafika.
Shida ni kwamba nafikiri kinyumbani nyumbani bado watu hawajazoea kuaccept hiyo.
Okay, yeah.
Ushajua, eh? Mimi nikisema kwamba Christian Bella is one of the best to ever do it, au sio, eh?
Naelewa.
Au nikisema okay, when we talking about watu ambao ni waimbaji bora labda, let's say, nikasema okay, nikamtaja Christian Bella, nikachagua na wengine wawili watatu, ikiwa imetokezea kuwa some of the expected names, yani kuna majina ambayo watu walikuwa wanayatarajia uyataje, ikiwa hujayataja ndo inaonekana kwamba ume disrespect ama umedharau ama una chuki, you know that, yeah? Kwa hiyo nafahamu hiyo vitu unakutana
Ila tunazoea, unajua watu tunazoea ni system yetu. Imagine leo hii zinatokeaga award alafu sisi hatupo kwenye ma award. Ngoma kama nani hakuna, ni kama nilivyosema, umeona nani kama mama?
hiyo kesi, yeah.
Umeona nani kama mama? Hakuna kitu kilichouma sana kati 2015 si mara ya mwisho ambao walikuwa natoa tuzo.
Yeah.
Ilipambania katika ngoma bora za iliingia sio kwenye kategoria gani, alafu akaitupa pembeni.
Yeah.
Watu sio mimi. Nilikuwa napokea ma message mpaka watu wa Ulaya, watu wanashangaa. Iliniumiza sana, lakini sasa sisi kazi zetu za muziki tunakutana na matukio mengi huko nje na huko na huko, tunakuwa tuko strong. Hakuna award yoyote wanakuambia mwimbaji bora wa dance wanaweza kutolea mtu mwingine, unasema ehe, yeye mwenyewe anajua kwamba simfikii Bella.
Yeah.
Sina mangoma kama siwezi, sijafanya chochote kama Bella.
Kabisa. Kabisa. Yeah.
Lakini okay, tuna accept. Ya tuna accept, lakini haimaanishi kwamba kama sisi hatupei pongezi ndio tunakata tamaa. No. Si tunazidi tu kupambana, tunaangalia tu Mungu anatujalia nini, tunapata kipato ambayo Mungu anatujalia, tunazidi kusonga.
Yani
Lakini kuna vitu vingine kama tusingekuwa na akili hata nyuma huko tungeshaacha hata muziki.
kabisa.
Unaweza ukaacha muziki ukafanya vitu vingine. Huwa kuna matukio na kaacha watu tamaa sana, lakini tushachapwa sana, tushakuwa masugu. Tushapata matukio kwamba hii fimbo fimbo, lakini unazoea.
Yeah, definitely.
Yeah.
Sasa ndo narudi sasa, if you listen to the music na mambo yake, vitu kama hivyo, yani mtu kama mimi wala havinisumbui sana.
Okay. Yeah.
Ndio maana mimi
Kabisa.
sijawahi kudili na masuala ya tunzo tunzo sana, yani kuwemo kwenye nini, because tunzo, unajua tunzo sio kitu cha tunasemaje, kujustify kwamba fulani ni the best.
Ni the best, yeah.
Ushaelewa, eh?
Kabisa.
Yani ukishakuwa unajua hivyo basi kwa sisi ambao tuli grow up kwenye ulimwengu wa kupenda aina zote za mziki, sawa, eh?
Naamini.
Kwa wale ambao wanafahamu kwenye rap, si ndio? Sasa hivi hapa Bella nikikwambia umtajie greatest rappers, ambao umeshawahi kuwapenda labda au kuwasikiliza, au hata kama usikilizi rap, nikikwambia majina mawili makubwa ambao unayafahamu sana kwenye rap game ama kwenye hip hop, utanitajia nani na nani?
Umeniuliza kabisa.
Kwa mfano nikikutajia sasa hivi, yani majina mawili au matano ambayo umeyasikia sana kwenye rap na kwenye hip hop, yani duniani.
Okay. Tanzania, duniani, kama ambao mimi nawakubali.
Yeah, no. Majina ambayo yametajwa sana hata kama huwakubali.
Majina imetaja ni nyingi sana. Kuna Jay-Z,
Ehe.
sasa hivi kuna Drake.
Achana na sasa hivi.
Sasa hivi okay.
Of all time majina mawili.
Kuna Eminem, Jay-Z, Ja Rule, The Game.
Ehe. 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 Okay. Watu ambao wana watu wawili ambao wanatajwa sana kama ndio best kupata kutokea. I know kuna Tupac, si ndio?
Okay, yeah. Kuna Tupac, yeah.
Yeah. Na Biggie, si ndio?
Na Big, yeah, exactly.
Yeah, hayo ni majina mawili ambayo hayatoki kwenye midomo ya watu, si ndio?
Mambo ndio haitoki kwa mdomo wa watu. Oh, yeah.
Eh? Hawajai kushinda tuzo ya Grammy mpaka wamekufa. So yani Haijustify kwamba yani kwa sababu hawakushinda hizo Grammy, kwa sababu tunzo ambayo ina thamani zaidi duniani ya mziki ni Grammy, tumeaminishwa hivyo.
Oh yeah. Yeah. Ni Grammy. Tumeaminishwa hivi ya.
Lakini hao watu ni one of the, yani ni two of the best rappers of all time, lakini they never won it, ndio? Kwa hiyo yeah, maisha yaliendelea.
Yeah, maisha yanaendelea.
So ndo nilikuwa nakusudia hicho kwa mfano.
Okay.
Sasa bwana Bella bwana, story zetu mimi na wewe haziwezi kuisha, tunafaa, unajua hilo eh? Yani story zetu haziwezi kuisha. Sasa inabidi tupate ka break fulani hivi.
Okay.
Umeona bwana eh? Ili tuweze kuona kwamba tutaendelea taratibu, tutaendelea na break yetu bwana, itakuwa tutendi haki kama hatujacheza walau the final release ya kwako, release yako ya mwisho kabisa, ili walau pia naye.
Ah, cool.
Lakini humu pia umeni surprise sana bana, kama miezi kabla mwaka hujapinduka, yani kabla ya kuingia mwaka huu, Bella alituletea hii akiwa na Dully Sykes, inaitwa Mamelisa.
December. Mamelisa.
Let's have this one kwa sababu tunaelekea ukingoni, alafu tunamalizia show yetu.
Bango nyonso baza mike. This is serious. CBO. Gardens killer. Mamelisa. Engelanga Mamelisa.
Acha kabisa wewe, hatari. Oya, ili dude sio poa ujue. Hivi mbona kama au hey, hivi kama watu wanalichukulia poa hivi eh?
Yeah, nafikiri mimi pia niliachia tu.
Ah, hukuikazia.
Mimi mwenyewe sikuikazia. Unajua muziki sasa hivi umebadilika.
Yeah, sure.
Watu wanataka uweke akili, uweke hela. Sasa hivi hamna tena kwamba nimeachia ngoma kama ienda yenyewe.
Sasa kwa nini hujaikazia hii? Kwa sababu na video yake iko fresh kabisa.
Ipo, nilifanya video lakini sijui, okay, kusema kweli mimi nilifanya tu.
Au ulikuwa busy? Maana mwisho wa mwaka anajua.
Yeah, nilikuwa busy pia moja sababu nilikuwa pia busy, lakini huwa sometimes pia napenda kujaribu kwanza kuachia ngoma bila kuisumbua akili.
Ulikuwa busy. Ah, okay.
Huwa napenda kujaribu. Lakini napata experience kwamba sometimes sasa hivi ukisema usubiri tu kwamba ukiachia tu hivi vitu viende, yani lazima wanataka, yani sasa hivi muziki nataka ukazie, yani weka energy, weka hela.
Yeah, you have to push. Kabisa.
Leo kwa hela kuna ma TikTok, kuna sasa hivi unajua kiganjani huko inataka akili.
Yeah.
Kiganjani huko kuna system za kuboost vitu viende ionekane sehemu mbalimbali. Hata ma artists ambao wa ma international artist wana deal na magoma hivyo, wana deal na kazi zao hivyo hivyo. Kuna sehemu za kuweka akili, yeah, kuna namna gani ya kutafuta.
Yeah.
Nitajitahidi sana, muone nimekaza hivi, ni sijatoa ngoma. Sijatoa ngoma kwa sababu pia album yangu nataka, nafikiri na naamini itakuwa album bora mwaka huu.
Album, yeah. One of the best.
Msanii yote atakuja na album mimi nitamfunika. Labda nizidi promo.
I like that.
Ya, labda nizidi promo. Sikia nikwambie brother, mimi nakuja na album yangu.
Safi. Safi. Yeah.
Sitaachia ngoma yote. Paka ni hata kama itakuwa okay, mimi mwenyewe na plan kwamba album yangu itoke June.
John, inshallah.
Ikichelewa sana hata tukifika Oktoba. Lakini mimi naamini hivi, msanii yote atatoa album, watatoa album wasanii wengi. Album yangu itakuwa bora. Mimi nitafunia album yangu, labda nizidi promo. Na mimi this time nitajitahidi, nitapambana, nitafute pia technique, njia ambayo watu wanatumia sasa hivi, kama ni kuweka hela, kama nini, nitajitahidi, Mungu anijalie. Nitaweka nguvu ambayo inahitajika.
Okay.
Nitakuwa na album yangu mkononi hivi mpaka nikamilishe plan zangu, kama hela za promo zimetosha ndo napeleka. Kama sitakuwa na budget ya promo ya kutosha, basi nitakaa na album ndani.
All right.
Yeah, mpaka nikamilishe vitu vinavyohitajika ndo twende mjini. Na album yangu nakumbusha watu, nitapiga style zote. Napiga miguu yote miwili.
Na hicho ndicho ambacho
Watu wa rumba, si muona kama hivi bro. Nimepita kwenye
ndo kwenye kama dancehall hivi. Sasa ndo nilikuwa nasema moja kati ya kitu ambacho pia umebarikiwa. Sasa pia sijajua kama kuna addition ya mazoezi ama sijui nini, lakini kuweza kufit kwenye beats za aina yoyote umesha proof.
Beat aina mbali.
Leo sikutaka kabisa kushirikisha because hii show ilikuwa ni ya kwako peke yako. Sijataka kukuweka na kuweka zile ngoma ambazo umeshirikiana na kina Mwana FA, kina Fid Q, ambazo zote umekaa yeah, zote.
Inaelekea, wow, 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 kina weusi. Kumbe na ngoma nyingi.
Of course, ndio maana kwamba this is just part 1.
Wow.
Sasa inabidi ngoja kwanza, nimeona wasikilizaji hapo wengine wanaambia bwana inabidi Bella arudi tena for part 2 karibuni. Sasa hii itabidi wasikilizaji ndo waseme.
Yeah.
You need Bella arudi for part 2 akiwa na album au hata kabla ya album, because we can even have part 3 and 4.
Yeah. Yeah. Bado tujazungumzia ngoma nyingi.
Kwa sababu kuna material mengi. Leo tumedili na nyimbo ambazo hazijazidi 5 including hii mpya.
Sio. Kuna za Malaika.
Kuna malai, yani zipo nyingi.
Kuna zile za kolabo.
Zipo za kutosha.
Unajua kolabo yangu na Khaligraph Jones?
Ipo hapa.
Unajua kolabo yangu na Mwane Fene Y?
Ipo hapa.
Unajua kolabo yangu na Fid Q?
Ipo hapa.
Kolabo yangu na Weusi? Kolabo na Ali Kiba? Yeah, materials ipo.
Ngoja, hii leo hatujaizungumzia, lakini I think ni moja kati ya Vibe for this year.
Tuna
Nadhani ni moja kati ya ngoma ambazo umeshirikishwa, ambazo uliimba kwa uwezo wa juu sana, unajua.
Aya.
Sasa hivi tunaweza tukapata acapella hapo kidogo ya ile chorus.
Ah. Okay, sema lyrics yake, okay.
Ile chorus.
Ah.
Ah, ngoja wewe sikiliza the song alafu unafika kwenye chorus hapo.
Okay. Ah.
Kutokea ili kumgia kiss au kunhaga kunkea binti aliendelea kunmwaga. Sijaipenda kama hivi, lakini mapenzi yakaniditch. Nilisurvive vipi sikumwita first love bitch, na his nilipata vibe ya kuipa truth a facelift. Apate love bila michuzi au na cash fit. Kakesha ndani ya booth una yule ka fresh hit. Sio kila mkoa ikosi group kwa guest list. Life kawa poa lakini no player si West fit. Sikufichi na boy ile mbaya kuvaa jazz nyingi. Plus hawana na pasha kitanda moto na ifanye upweke ukaniache kiasi cha kumganda huyo mtoto na kuimba mahaba niwe with a smile on my face. Haijalishi kama ana uzuri wa kumtana the gay straight. Mapenzi ni kama ligi ya mbuzi, striker anaweza potea. Wengi wana cheat na kuwaudhi wachache wanao play fair.
Mapenzi ni matamu, kumiza moyo eh. Shinda kujaribu. Oh madhala, moyo unaniuma eh. Aha.
Yeah.
Roho unaniuma, roho unaniuma. Yeah, lyrics yake ile.
Yeah. One of the best chorus ambazo ulipiga pia kwenye rap song.
Bila hata kupewa pole.
Yeah, umeona? So when we get back maybe tukafanya for part 2, tutajaribu kucheki na hizi collab, sio?
Yeah.
So Bella, tayari umeshatupa kuhusiana na plan zako za mwezi huu, kwa hiyo nafikiri tutasubiri. Lakini kwa msikilizaji, maybe tumwachie msikilizaji aseme urudi for part 2 ukiwa na album.
Yeah.
Eh bwana, arudi for part 2 akiwa na album au leo tumemaliza show lakini bado akirudi na album.
Album itakuwa vizuri.
Lakini album umesikia anasema ni June, akichelewa sana itakuwa Oktoba. Kwa hiyo kuna kama miezi 4 hapo.
Sio mbali hapo.
Sio mbali, eh? So basi msikilizaji naye atasema. Bella, bwana, mimi nimefurahi sana.
Hey, brother.
Leo imekuwa ni interview yetu ya kwanza mimi na wewe.
Yani interview ya kwanza.
Licha ya kwamba tumejuana zaidi ya miaka 10, lakini tumekuwa na interview bora sana. You know that.
Yeah.
Nashukuru sana for your time.
Okay, na mimi nashukuru sana pia.
Na unaweza ukaona masaa 3 yamekatika kama mchezo hapa.
Imekuwa kama dakika 10.
Umeona, ni 3 hours.
Duli sasa ananipigia. Sio hapa tusikilize.
Duli. Duli anasemaje Duli? Mweke tu hewani bana, tuko hapa.
Duli, tuko kwenye interview hapa, tuko kwenye interview.
Mama.
Tuko kwenye interview hapa na Jabir EFM hapa. Tulikuwa tuna play Mamelisa. Alibengelanga mame. Tuko bado live hapa, kwa hiyo
Mtaalam inakuwaje?
unapewa sifa zako za kutosha. Legend, legend.
Ah, bwana, shukrani sana, shukrani sana.
Bana, respect sana. Mambo vipi Duli?
Bwana, vipi Jabir?
Poa poa kabisa. Mbona kama umemkazia sana jamaa kwenye Mamelisa huyu?
Ah, huyo mimi ndugu yangu. Unajua sisi ndugu eh. Kwa hiyo hii kazi ya Bella inapotokea naifanya kwa uweledi.
Yeah, definitely.
Yeah, kwa hiyo napoifanya kwa uzuri naifanya kazi ya ndugu yangu sawa sawa nafanya kazi yangu.
Bana, leo Bella pia amekupa shout za kutosha hapa. Anasema ulikuwa mnamfundisha Kiswahili kwa nguvu.
Yaani nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Bella kabla hajawa shabiki alikuwa rafiki kwanza.
Okay, sawa sawa.
Nikawa shabiki lakini sasa hivi nimekuwa ndugu yangu. Yaani amekuwa ndugu yangu, tumekuwa ndugu sasa.
All right. Mimi nafurahi sana kusikia hivyo bwana.
Yeah.
Na nyinyi bwana mmeyatendea makubwa sana. Nyinyi ndo maclassicist sasa. True definition of a classicist ndo nyinyi sasa. Kwa hiyo much love and respect. Nimefurahi sana, ni kama tumepata baraka pia kupata simu yako, kwa sababu leo ilikuwa ni classic ya Bella na classicist mwingine umepiga simu. Inabidi na wewe urudi bwana for part 2.
Inshallah, hapo si nyumbani kwangu.
Kama kawaida inshallah, no doubt bwana. Asante sana Duli bwana, thanks for calling bwana.
Okay, Shukran sana.
Alright, sawa. Bwana, ilikuwa ni baraka pia leo we got Dully, tumempata Dully kwenye line, so imekuwa ni siku nzuri sana pia, na ndo ana track hiyo hapo mpya kabisa inaitwa Mamelisa ambayo tunamaliza nayo tena one more time. Bwana Bella, shukran sana bwana.
Bwana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Mimi nikutakie kila laheri na mzigo ukiwa tayari tunakaa hapa.
Yeah.
Ila bwana, wasikilizaji wakisema urudi for part 2 kabla ya album,
Wakisema nije before album nitakuja.
utakuja inshallah.
Kwa sababu tuna vitu vile viongelea bado.
Sawa.
Nashukuru sana.